Basi karibu tena kwenye Kimanyatu Online TV tukiwa ni tarehe 24 mwezi wa 12 2022. Basi utakuwa nami mtangazaji wako, unaweza ukaniita Jocelyn au Lucia, lakini nipo pembeni na mwenzangu unaweza kumuita Kalisti, lakini anaweza kujitambulisha zaidi. We ni nani?
Nashukuru kwa majina naitwa Kalisti Mkamba. Ni mwenyekiti wa parokia ya Kimanyatu wa vijana, pia ni mwenyekiti wa jumuiya Mtakatifu Bruno kutoka Maparara.
Habari za huko ulikotokea?
Habari za huko ni nzuri kabisa, Mungu anasaidia.
Tunajua ni majira machache sana yaliyobakia sasa hivi tuweze kusherehekea Christmas yetu au kuzaliwa kwa Yesu. Je, umejiandaaje wewe hapa?
Kwa kujiandaa, nimejiandaa vizuri kimwili pia na kiroho. Ndio, nashukuru.
Je, utawaambiaje Wakristo wenzako ambao kwa sasa hivi nao wanangojea kwa hamu kama wewe sasa hivi unavyongojea? Wamejiandaaje na unataka kuambia wao kwa majira machache yaliyobaki, tukiangalia kwamba tulikuwa na majira na majuma manne ambayo ni majilio na kila mmoja alikuwa anajiandaa vizuri kutengeneza njia. Je, unawaambiaje sasa kwa wale ambao bado hawajafanya hayo maandalizi wafanye nini kwa wakati huu?
Ambao hawajafanya maandalizi, ambacho nitawashauri ni kwamba wajitahidi, maana muda umebaki mchache. Cha kufanya ni kwamba hata kama hujafanya maandalizi ya kiroho, anaweza kaonana na padri muda wowote, anaweza kumsaidia ili na yeye aweze kumsubiri Kristo.
Ni vizuri sana. Je, tunatambua kwamba watu wengi wamejiandaa Kalisti. Tunapotambua kwa Kristo, hata wengine sio Kristo, lakini wakishajua kwamba ni Krismasi, kila mmoja huwa anajiandaa kwa mavazi, wanajiandaa vizuri kwenye kula, kwenye kunywa, kwa maandalizi ya namna nyingi, lakini ni wachache sana wanaojiandaa kiroho.
Ndio.
Je, hao unaweza kuwasaidia vipi?
Kwa asilimia kubwa tuseme watu wanajiandaa kimwili na sio kiroho. Ndio maana nikasema kwamba tujitahidi kupata huduma ya kiroho, kwamba kama mtu hajafanikiwa kupata huduma ya kiroho, akienda parokiani kule akutana na padri sehemu yoyote, anaweza akapata huduma hiyo ya kiroho. Na pia kwa wale ambao kwenye kimwili sasa, kwa vijana huwa tuna hiyo sikukuu tunaichukulia kama nani? Yaani tunaichukulia kama ndo kipindi ambao kwetu ndo kipindi ambao kigeni sana. Kwa hiyo tutatumia hela vibaya sana.
Vibaya sana.
Kwa sasa kwa ushauri tukumbuke kuna maisha baada ya hapo.
Ni kweli, lakini tunaangalia sasa huwa watu kweli tunafanya maandalizi kama hayo, ni Christmas, lakini watu wafiki makanisani. Kuna misa ya usiku na zile ibada za kawaida ambazo zinaendelea kwa siku kuanzia asubuhi. Kunakuta kuna misa, ibada ya kwanza, ibada ya pili, ibada ya tatu, mpaka kwenye makanisa mengine kwa kuna ibada ya nne. Je, unawaambiaje wale ambao hawajafanya maandalizi ya kufika kanisani kwa siku hiyo?
Wajitahidi wafike, maana ukiangalia kwa asilimia kubwa ibada ya usiku watu wanaipenda sana, kwa sababu huwa kuna mambo ambao hayataonekana. Kwa hiyo watu kipindi kama hicho wanakipenda sana. Ndio maana ukiangalia ibada ya usiku wale ambao ni wauni wauni asilimia kubwa wanafikaga. Kwa hiyo na ningeomba sasa tujitahidi au wajitahidi waweze kufika kwa wingi kwenye kipindi hiki na kuendelea pia.
Mimi ninachotambua kama Kalisti kwa hizi ibada za usiku kwenye makanisa mengi wamejitahidi sasa hivi kufanya mabadiliko kidogo, kwamba ibada za usiku huwa kuna askari, kuna usimamizi mkali kama mtu hajavaa vizuri, labda umelewa na vitu kama hivyo. Je, kwenye parokia yako ya Kimanyatu kuna mambo kama hayo?
Kwa parokia ya Kimanyatu taratibu kama huo upo. Na ukiangalia pia hata nakumbuka mwaka jana wapo vijana ambao wamelala ndani kule, wametoka baada ya kipindi cha nani mwaka mpya. Ndio.
Basi ni vizuri sana. Basi kwa namna hiyo pia tunawapa onyo kwa wale ambao wamejiandaa kufanya vurugu, kuja kwa namna zao kanisani, basi ili wajiandae vizuri. Waje kama vijana, kama wazazi, kama watoto, wajiandae vizuri. Na umesema kwamba watu wengi sana wanafanya maandalizi ya nje, lakini hapo kuna maisha baada ya Christmas, kuna maisha baada ya mwaka mpya. Unawaambia nini sasa kwenye hizi spending, kwa sababu tunajua watu wanaspendi sana. Na ukiangalia mwezi wa kwanza huwa watu wanasema ni mwezi mgumu sana, lakini unatokea ni tunauita ni mwezi mgumu kwa sababu ya jinsi tulivyotumia pesa zetu vibaya hapa nyuma kipindi cha Christmas na mwaka mpya. Je, unawaambia nini hapa? Tunaongea na vijana, wazazi pia na watoto.
Kwa ushauri wangu ni kwamba kwa kipindi hiki cha Krismasi tujitahidi kwenye mambo ambayo tunayafanya, tusiwe, maana asilimia kubwa tuseme watu wanapenda kwenye mambo ya kunywa sana. Ndio kitu ambao asilimia kubwa inamaliza hela. Kwa hiyo ningeshauri tufanye mchakato, yani tuangalie kwenye mambo ya kunywa, tupunguze kidogo, tuangalie pia kuna maisha baada ya kunywa hizo pombe ambao tunatumia.
Baada.
Maana ukiangalia asilimia kubwa vijana ambao labda wako mtaani au kutana na vijana ambao wametoka mjini, huwa Anamwambia pata pata pata, na unakuta kijana analewa na mwisho wa siku wakumbuke kwamba kuna maisha ya kesho.
Kuna jambo la msingi ambalo ningelisahau na natumaini viongozi wa kanisa au kila mmoja au watu ambao pia wanajua umuhimu wa Christmas wakisikia jambo hili watafurahia. Tunajua kwamba kuna kwenda kumwangalia mtoto Yesu kwenye hekalu lake pale. Kama mtu ambapo mtu anapokuwa anajifungua, unaenda na chochote kitu, mafuta, sijui nini. Je, unawaambia nini sasa wale ambao wanakuja kanisani? Hapa tumeshazungumza na watu ili wafike kanisani kusikiliza mahubiri ili Christmas yetu ianze vizuri. Unawaambia waje kivipi sasa wakati wanaenda kumwangalia mtoto hekaluni?
Kwa ushauri wangu ningeshauri kwamba kwa kila mtu ambaye anakuja kwa kipindi cha Krismasi, akifika muda wa kwenda pangoni, kila mmoja aweze kusimama na kwenda kumwangalia mtoto Yesu. Ndio.
Na nachotambua si vizuri kama utafika kanisani kila mmoja anaenda pangoni na wewe ukabaki kwenye kiti, itakuwa sio jambo zuri sana.
Ndio.
Basi nikushukuru sana ndugu mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, tukiwa tumefikia tena mwishoni wa kipindi chetu hiki cha Meza ya Mahojiano leo nikiwa na Kalisti ambaye ni mwenyekiti wa vijana hapa Kimanyatu, nikitegemea kwamba kupitia kipindi hiki basi umejifunza mambo mengi. Wakati wewe upo nyumbani, upo sehemu yoyote pale ambao unasikia kipindi hiki, basi ni vizuri ukafanya maandalizi mema na ukayatendea kazi haya tuliyoyaongelea hapa. Basi nikushukuru sana Kalisti kufika ndani ya Meza ya Mahojiano kwa siku ya leo.
Nashukuru sana. Na wewe nakushukuru pia.